Kabisa, kwa sasa siko serious. Kitu ambacho naweka ni sura ya kabumbu, mpira wa miguu hapa Afrika. Inasemekana ya kwamba wakati kuna kuwaga na Euros na Copa America, AFCON huwa haiendelei, na nilikuwa najaribu kufanya uchunguzi kujua kwa nini zisiendelee zote pamoja, kwa sababu wazungu wanateta sana ya kwamba wakati kama huu mchezaji kama vile Hannibal hayuko pale Manchester United, mchezaji kama vile Sterling hayuko pale Man City, mchezaji kama Eric Bailly ambaye ni kiungo muhimu katika spoti pale upande wa Manchester United Old Trafford hayuko. Wote hawa, Mohamed Salah, wote hawa wako Afrika kuchezea mataifa yao, na nikaona kwamba ni swala la hali ya anga ama tabia nchi. Unapata kwamba hasa Afrika ya juu wakati ule kuna Euros na Copa America kunakuwa na joto jingi na michezo kama hii haiwezi endelea. Yote tisa tutakuwa tukizungumzia tupate kujua mbivu na mbichi hapa hivi katika AFCON. Lakini kabla ya haya yote ni vyema upate niwape nafasi ya kumsalimia na kumjua na kumjulia hali mtazamaji wetu. Nitakuwa nikianza na wewe Kevin Benson.
Ikiwa ndo mwanzo unajiunga nasi katika runinga ya KUTV, tunakukaribisha hapa. Tunadadavua mawili matatu kuhusiana na swala zima la spoti. Joto ni jingi baada ya masuala ya kisiasa, lakini karibu tulitulize. Jiunge nasi.
Karibu tulitulize. Bwana George, fanya hima.
Nashukuru sana manake nafikiri ni wakati wangu wa kwanza kufika hapa KUTV.
Karibu sana sebuleni.
Nashukuru sana. Naambia mtazamaji aweke maji kwenye glasi manake ndo mwanzo tu mkoko unaalika maua.
Atahitaji. Ukweli kabisa. Jambo la kwanza, napenda hiyo jezi. Inafanya nisikie furaha na bado nisikie kulia.
Unajua nikienda kutazama mechi ya Gor Mahia dhidi ya Ulinzi Stars pale Thika Stadium, lazima nivalie hii sababu ndo wajue kwamba mimi ni Mkenya.
Wewe ni Mkenya daima.
Sitavalia jezi ya Gor Mahia ama Ulinzi.
Ukweli kabisa.
Nitavalia ya Kenya.
Ukweli kabisa. Tukiongelelea Kenya, mataifa ya Afrika ya Mashariki pale AFCON hatusikiki. Hatusikiki. Shida ni gani kakangu?
Mataifa ya Afrika ya Mashariki hasa ni angalia miundo misingi, angalia viwanja, angalia kumekuwa na tashwishi hasa. Kumbuka Kenya ilipokuwa inaenda kucheza, wengine wanalala kwenye zile nyanja za ndege kwa sababu ya fedha kuibiwa ama zingine sijui zinakwenda wapi. Kunaonyesha kwamba mwanzo kuna utepetevu. Ikiwa hautamlipa mchezaji atakosa ile motisha. Ikiwa hautaanzisha labda miundo misingi ya kuhakikisha kwamba wanacheza vyema kuanzia kiwango cha chini kama wanavyocheza Marekani. Marekani una miaka 6 ama 5, labda umezaliwa akaona kwamba we ni mchezaji.
Ukweli.
Unaingia pale katika akademia ya kandanda, unacheza unapiga. Ukifika 18 ushanunuliwa unachezea PSG. Kenya mchezaji atasema ako na miaka 20, ako na 36. Je, tutaenda wapi?
Kweli.
Ndio hiyo ni swala la Afrika Mashariki.
Unanikumbusha, umetaja kuhusu miaka 18, nikakumbuka huyu mchezaji wa Cameroon. Ako na umri wa miaka 29 kulingana na bio, lakini sura ni kama ya Meja Minus, sijui kama mnamjua.
Inadhihirisha uzee.
Miaka 70 kwa uso, kwa magoti inakuwa ni miaka 29. Shida ni gani? Kevin Benson anasema kwamba miundo msingi, unapata nyanja zetu ama uga zetu hapa Afrika ya Mashariki bado kiwango cha kuchezea spoti inakuwa spoti kubwa kama hii inakuwa ni ngumu. Lakini pia sisi wenyewe kama wachezaji tunajituma vya kutosha ili tupate kucheza pale mahali kama pale AFCON. Unapata Kenya ikiingia kwenda kucheza zile qualifiers, tunanyukwa sana, tunanyukwa sana.
Unajua cha kwanza nitasema kwamba ukiangalia Kenya hapa Kenya ni kama kioo haswa cha Afrika Mashariki, sababu ukiangalia mambo na ambayo tuko na shida nayo. Tuanzie mambo na shirikisho la soka hapa nchini. Utaangalia tumekuwa na shida nyingi sana. Maanake ukiangalia mwenyekiti na ambaye hivi sasa alisema kwamba amejiuzuru, tunamzungumzia Nick Mwendwa.
Nick Mwendwa.
Majuzi alisema kwamba hakuna talanta.
Rais.
Alisema hakuna talanta ukiangalia. Lakini ukiangalia vizuri sana talanta zipo. Maanake ukiangalia ikifika ni kutafuta talanta kule chini, pengine tuseme kwenye mitaa, utapata wachezaji hawana nafasi. Hakuna michezo ya AFCON ama ya tuseme FKF na ambayo Inachezwa kule, ndo angalau wajue kuna talanta ambazo tunaweza tukazikuza na kuzileta juu ya meza, angalau zichezee vilabu kubwa.
Ukweli. Ukweli.
Lakini ukiangalia vilabu vyenyewe ndo vinafanya ile jitihada ya kutafuta talanta kule chini. Unaangalia timu kama Sofapaka inaenda kule vijijini na kufanya ile recruitment ya wachezaji. Unapata wanaleta wachezaji wa high school na ambao wanajulikana kuwa wana talanta. Jukumu kubwa liko kwa shirikisho.
Ukweli.
Lazima wakuje watafute talanta kule ndo zikuje zigrow, tuzione, tuone wachezaji wakikua na kuelekea kule nje. Sababu nimeangalia kule majuu kuna zile teams tunaita academy na ambazo zinakuza talanta, na ndio maana unapata kama ule kijana Taylor Onyango ako pale Everton, alianzia kule chini na ni Mkenya ukiangalia, sababu babake ni Mkenya.
Ukweli.
Na ukiangalia ameanza kule chini, amechezea timu ya Uingereza under 16, amekuja pale Everton. Hivi sasa tumemuona kwanza anawekwa hata kwenye benchi, anachezea klabu sasa wakubwa wa timu ya Everton, na tunamuona kwa first 11 kwa timu ya Uingereza.
Ukweli. Ukweli.
Tunasema ni talanta, hatuna jinsi ya kuzikuza.
Tuko nazo, zingine pia zimekuwa. Kitu ambacho tumejaza katika hizi bongo zetu ni siasa kila mahali.
Siasa kila mahali.
Kwa sababu nakumbuka kama masuala ambayo yalikuwa yanamkumba rais wa FKF Nick Mwendwa. Wakati huo akienda kutoka, ilikuwa kuna vile tunaweza kupokea ban, bonge la ban. Kisa na maana siasa ambazo ziko pale hivyo katika FKF.
Ya FIFA.
Yote tisa, tutoke hapo hivyo tuingie katika Cameroon. Siku ya leo watakuwa wakiingia katika raundi ya pili ya michezo ya group stages. Na katika raundi ya kwanza unapata pale group A, Cameroon waliweza kumenyana na Burkina Faso. Cameroon kwanza kabisa, kabla tujenda sana ndo timu ambayo mimi naishika magoti na miguu mpaka mbele.
Unajua ni kwa nini? Wacha kuna matumaini ya AFCON, sababu ukiangalia haswa wako nyumbani, wako chini, mashabiki wako nyuma yao. Na cha pili ni kwamba wana wale wachezaji na ambao wana msisimko. Maana ukiangalia jinsi na ambavyo Cameroon wanacheza, kuna ule msisimko. Wanasisimua. Lakini ukiangalia kwa vilabu zingine, utapata kwamba pengine wanasumbuka sana, alafu ukosefu wa mashabiki kidogo unaathiri yani yale matokeo ya timu yote nzima.
Ukweli.
Kwa hivyo nafikiri uwepo wa mashabiki pale Cameroon utaijenga sana timu ya Cameroon.
Ukweli. Ukweli. Na umenikumbusha, wewe unapiga upato timu gani?
AFCON niseme kwamba hivi sasa naangalia Senegal.
Senegal.
Sababu ukiangalia mwaka 2019 walifika finali.
Ukweli.
Na inanikumbusha kitu.
Ukweli.
Unakumbuka Kenya tulikuwa kwenye kundi moja, Senegali, Algeria na Tanzania wenzetu pale.
Na Senegal. Ukweli, ukweli.
Na wenyewe Senegali na Algeria walitoka kwenye group stage yetu na wakafika hadi finali. Kwa hivyo ningependa sana Senegali kwa kazi walioifanya angalau wakati huu.
Ukweli. Kwa hivyo 2019 pia sisi tulijituma.
Tulijituma, japokuwa shughuli ilikuwa.
Ukweli. Kabla tujaangalia hizi mechi za makundi, Kevin Benson, ningependa pia kujua wewe uko nyuma ya timu gani? Unajua mwelekezi wangu Ryan Gure nilisikia kwa Ethiopia. Sababu ambazo zinafanya watu waangalie hizi matimu. Hatuangalii, tusiangalie nchi. Unajua huyu anaangalia warembo wa Ethiopia.
Ethiopia anacheza na Cameroon, sisahau leo.
Ukweli kabisa, katika mechi yao ya pili. Huyo kwa Ethiopia hiyo tunajua. Na wewe?
Mimi kidogo nitamshikilia Algeria. Manake huyu ni bingwa mtetezi. Anavocheza mfumo wake, anapiga pasi fupi. Algeria kidogo hachezi kwa maguvu kama timu zingine.
Ni kweli.
Na mwangalie Equatorial Guinea alivyokuwa anacheza jana, dakika za kwanza 20, mpira uko juu, hautulii, lakini Algeria wanaumiliki mpira. Na hasa Algeria ukimwangalia, wanasaidiwa na huyu kijana kutokea Man City mwite Riyad Mahrez. Achia mbali Mahrez, wanao wengine kama Feghouli, wengine ambao hawatajwi. Kwamba hii ni timu ambayo ikacheza vyema hata kama walitoka sare tasa. Angalia kwamba walipiga mashuti 16 kuelekeza kwenye lango, japo 8 yakalenga shabaha. Goalkeeper yule wa Sierra Leone akaokoa 7. Hivyo wanacheza vyema, niko nyuma yao hadi tamati.
Ukweli. Haya basi, mechi round ya kwanza, group A pale hivyo unapata kupokea wale Wahabeshi tayari wako na kadi nyekundu kwa sababu ile mechi walikuwa wamecheza na Cape Verde hapo hivyo na waliweza kunyukwa. Siku ya leo wanapata kupatana na Cameroon. Hapa ndo nilikuwa naambia mtazamaji akiwa pale nyumbani, tunampa nafasi, tunampa ubashiri, tunamdadisia na tunamwambia leo kama uko na shilingi 50 za mboga, Unaweza kula nyama ama ulale njaa. Asisemea kwamba sisi tulimwambia aekelee hapo hivyo. Inakuwa ni Ethiopia na Cameroon. Cameroon ambao watu ambao wanapingana na mimi sana wanasema kwamba tuliponea dhidi ya Burkina Faso kwa sababu Burkina Faso walikuwa wa kwanza kufunga. Burkina Faso walikuwa na wachezaji 6 ambao walikuwa hawachezi kwa sababu ya tandavu ya corona, waliweza kupatikana na mambo kama yale. Je, siku ya leo Cameroon Ethiopia, tutegee nini?
Cameroon Ethiopia, naona ushindi wa Cameroon, lakini sioni magoli mengi, labda mawili yakienda sana. Manake mechi zote AFCON isipokuwa ile ya Cameroon ambayo walipiga penalty na Burkina Faso wakafunga moja. Mechi zingine zimeisha bao 1-0. Angalia Nigeria Egypt 1-0, Sudan 0-0 sare tasa. Hivyo unaona hiyo mechi, kama wewe ni mtu ambaye unawekeza under 2.5 na Cameroon win.
Ukweli, under 2.5 ama ape Cameroon kichwa.
Napeta pasa zako hapo, ndio. Cameroon kichwa.
Ni sawa basi, unanikumbusha kwamba mechi ya jana Ivory Coast walikuwa wanakaa ni kama watafunga mabao mengi, walikuwa na nafasi mingi sana lakini hawakufanya hima. Vile vile Equatorial Guinea walikuwa wanafika pale hivyo wanalemewa. Leo Ethiopia Cameroon, tutegee nini kutoka kwako George?
Nafikiri huwa tunaangalia mahali tumetoka ndo tujue mahali tunaelekea.
Mahali tunaenda
Na nikiangazia mechi ambayo walicheza hapo majuzi, raundi ya kwanza na Cameroon, japokuwa ule Abubakar alifunga yote penalty.
Ukweli.
Nafikiri jinsi na ambavyo walicheza haikusisimua hata kidogo.
Ukweli.
Ni kana kwamba walibebwa na referee. Alafu Burkina Faso walikuwa wamezungumza wakasema kwamba ile kusemekana kwamba wachezaji wao 9 walikuwa na uviko 19. Nafikiri ilikuwa mambo na siasa, ni ile tu nafasi ya kukupa Cameroon yani mchezo mzuri wa kwanza, sababu hapo nyumbani wanataka wape ile inaitwa soft time.
Ilikuwa
Ni ukweli, sababu pia unajua niliangalia angalia nikafanya upekuzi wangu nikaona haikudhihirishwa wazi.
kuuzia watu uoga.
Unajua nikikwambia hivi sasa una uviko 19 lazima nikupee zile karatasi nimekwambia kabisa uko nayo. Lakini hawakuwa na zile karatasi. Waliambiwa tu na wakakubali, sababu unajua CAF ikiongea hao ndo wana jambo la mwisho la kusema. Kwa hivyo nafikiri Cameroon walibebwa.
Ukweli.
Lakini kwa mechi ya leo dhidi ya Ethiopia, Ethiopia ni wanyonge sana kusema tu kweli, ukiangalia hawapo kwenye hizi. Hata nashangaa jinsi na ambavyo walifika pale kwenye waka qualify kucheza AFCON.
Ukweli.
Ni vigumu sana.
Ni vigumu.
Kwa hivyo nafikiri kwa niaba ya mchezaji, kwa niaba ya mchezaji ama ya mwekezaji kunradhi.
Waliponea. Usilale njaa.
Chukua hiyo 1000 yako moja. Najua watu wamechukua advance, unajua ni katikati ya mwezi.
Kweli.
Ekelea Cameroon kichwa.
Unasema advance na naona wengine hapa katika siasa wanaendelea kujiuzulu. Pesa zao zimetosha. Wanataka kuzimwaga kule katika siasa. Siku ya leo kuna mechi nyingine ambayo itakuwa ikiendelea. Itakuwa ikisakatwa Cape Verde dhidi ya Burkina Faso. Na ukiangalia vile ambavyo Muhindi amewawekea odds hawa wawili, inaonekana kwamba ni mechi ambayo itakuwa ngumu kiasi.
Hiyo ni mechi babu kubwa.
Cape Verde wanapewa 3.5 hapo hivyo, odd safi tena sana. Alafu Burkina Faso wanapewa pale hivyo 2.4, alafu wale ambao kabatini kuingia draw inapewa 2.90. Iwapo tutakuwa tukiangalia kichwa draw na kichwa, basi inakaa draw. Kama ikai draw kwangu inakaa draw. Kevin Benson, ubashiri wako.
Naiona sare hapo, na kama si sare Burkina Faso labda atapata ushindi wa goli 1-0. Manake alivyocheza Burkina Faso mechi iliyopita akatangulia kufunga. Pia anao wachezaji kadhaa kadhaa ambao wanacheza vyema pale. Lakini naiona sare, manake hiyo si mechi ambayo itasisimua wengi. Hata labda ukiangalia ambao wataenda kutazama hiyo mechi, sidhani watakuwa wengi ikilinganishwa na mechi ambayo Cameroon labda anacheza, labda mtu mwingine Algeria anacheza, Egypt anacheza.
Ukweli, ukweli.
Niseme tu kwamba hata sioni kama Cape Verde na Burkina Faso wataenda mbali sana kwenye mashindano.
Ukweli, ukweli. Burkina Faso kitambo ilikuwa inawika, lakini kwa sasa nikisikiza bado sijapata mtu ambaye ananiambia ako nyuma ya Burkina Faso. Burkina Faso inaisha?
Ni kana kwamba inaisha. Ukiangalia hata ule mchezo ambao wanacheza ni mchezo wa kubahatisha, sababu unaangalia hata zile passes na ambazo wanapiga kwenye uwanja unapata hazifiki yani. Kuna kile kimo na ambacho unapimia zile passes. Lakini ukiangalia Burkina Faso ni kana kwamba hawapo.
Ukweli.
Japokuwa mechi ya leo nafikiri wanaweza wakashinda, ama sababu ya ile walikuwa wamesikia vibaya sana sababu ile mechi ya Cameroon walicheza dhidi ya Cameroon.
Ukweli.
Kwa hivyo leo kuna uwezekano mkubwa wanaweza akapiga Cape Verde. Kama sivyo sare.
Vijana wa Mo Salah waliumia.
Kuna shida gani pale hivyo? Kwa sababu Egypt ni timu ambayo ilikuwa inakuja ikiwa na mahanjam, lakini mchezo wao wa kwanza waliumizwa na timu ambayo iliweza kupewa kadi nyekundu. Kevin Benson, Mo Salah.
Nikamwangalia Misri, anaye Mo Salah kwamba saizi ndio winga ambaye anawaka, achia mbali Vinicius Junior kule Real Madrid. Mwangalie Mo Salah anazalisha, anafunga magoli ambayo ni hatari. Labda inaweza kuwa hata goal of the week kila mara kila mara. Lakini pia nikimwangalia Misri anao wachezaji kadhaa. Mwangalie Mohamed Elneny, kijana anatokea Arsenal, kwamba tajriba wanayo. Na mwangalia Trezeguet pale wanayo wanacheza vyema, wanacho kikosi ambacho kinaweza kucheza vyema. Lakini walivyocheza na Nigeria, nikamwangalia Nigeria alivyocheza, alicheza ni kana kwamba alihitaji huo ushindi sana kuliko Misri.
Ukweli. Ukweli.
Angalia Nigeria, Kelechi Iheanacho, kijana huyu ambaye ashapata sasa tajriba akichezea hii timu ya Leicester, anaye Ndidi pale, wanao wachezaji nyota kadhaa. Hata kama Nigeria wanamkosa Victor Osimhen kwa sababu ya jeraha na pia mambo mengine ya COVID-19, walivyocheza walidhihirisha kwamba walitaka ushindi sana. Na pindi timu inapojituma hasa katika AFCON, ukijituma vyema utaweza kupata ushindi.
Ukweli.
Lakini pia Misri usimdharau, manake anaweza kuenda mbele kama nambari ya pili kwenye kundi lake na labda ataweza kusumbua pale mbele. Tunangoja mechi ya pili kuona.
Nyuma ya Mali ama nyuma ya Gambia?
Mali.
Kevin anasema Gambia iendi Mali. Ukiwa hapo hivyo katika mambo na Misri na Mali na shida za Misri, shida za Misri ni mingi.
Si mingi bana.
Wengine anasema hii ni huwa anapigwa hadi adhabu na Mungu kwa sababu walitesa watu ile miaka ya kitambo. Pia ningependa ukishaongelea mambo ya Misri hapo hivyo, nipe timu nne ambazo unaona zitakuwa zikifika semi finali, ndio tukirejea iwapo Mungu atatujalia wiki ijayo tukiwa tukiangalia timu za nani nne bado ndo ziko katika njia ya kufika semi finali.
Na kabla sijataja, kuna kitu ndugu yangu amesema hapa kuhusu Vinicius Junior kumlinganisha na Mo Salah. Hao ni watu wawili tofauti, huwezi ukawalinganisha hata kidogo.
Jua na giza.
Vinicius Junior ni mwanafunzi wake Mo Salah. Unajua when you talk of football tunataja mambo na consistency. La, consistency Mo Salah amekuwepo, tumemuona akikua hadi akaimalika kuwa mshambulizi hodari. Kwa hivyo nasema Mo Salah hawezi akalinganishwa na Vinicius Junior, japokuwa mimi ni shabiki sugu wa Real Madrid.
Ni kweli. Real.
Tukizungumzia kuhusu Egypt.
Timu nne. Egypt.
Nafikiri ukipata nafasi ya kumkaba vizuri yule winga Mo Salah, ni kana kwamba umemaliza Misri, sababu ukiangalia jinsi na ambavyo alikuwa amemkamba vizuri yule Mo Salah, nafikiri walikuwa wamemaliza Misri, alikuwa ameisha kabisa, sababu niliangalia.
Mo Salah.
Alafu ukiangalia kwa vijana wa Nigeria ni watu na ambao ile ball possession hawana sana, lakini wakipata ule mpira wanatumia nafasi vizuri sana, sababu wana ile energy, wana pace, alafu wana vijana na ambao wana nguvu.
Ukweli. Ukweli, ukweli.
Ukiangalia kina Moses Simon ni watu na ambao wana mashuti kivyake.
Ukweli.
Ukiangalia pia wana ile, ukiangalia lile bao na ambalo huyu mshambulizi wa Leicester City Iheanacho alifunga, inaonyeshana kwamba kuna kitu na ambacho hapa AFCON tunahitaji, ile kitu tunaita experience, sababu ukiangalia jinsi na ambavyo alituliza ule mpira na kupiga fataki ilikuwa kitu inadhihirisha experience.
Ukweli.
Kama ingekuwa ni mchezaji mwingine ungetarajia kitu kama kile. Kwanza angetulia na mpira, jaribu kuangalia nafasi. Yeye alikuwa akishaangalia kabla aupate ule mpira, alikuwa ameangalia post akajua jinsi na ambavyo kipa amekaa na mambo kama yale.
Ukweli. Ukweli.
Ndio maana akaudaka mpira vizuri na akapiga shuti ikakuwa goli. Kwa hivyo nafikiri ni experience muhimu kwa AFCON.
Ukweli. Umeongelea hadi mashuti na magoli, nikakumbuka kuna kitu kingine ambacho nilikuwa nahitaji tudaisi mapema mapema ili tunaposonga mbele tupate kuangalia. Natumai kwamba iwapo Jalali atatujalia tutakuwa nawe pia George hapa hivi. Nipe hizo timu nne kisha niongezee mchezaji mmoja ambaye anaweza kuibuka kama top scorer AFCON 2021 mbio mbio tukimalizia malizia.
Nafikiri kwanza kabisa nimtaje Senegali, nimtaje Algeria sababu anasisimua pia, nimtaje Nigeria na nimtaje Egypt.
Nigeria, Senegal,
Senegal, nitaje Ghana, nataka kutaja Ghana alafu Egypt.
Egypt. Hizo nne. Safi. Top scorer AFCON 2021. Unaona nani akichukua? Lazima akuwe kutoka hizo timu nne.
Kelechi Iheanacho ama Sadio Mane.
Aha. Bas. Twende kwa anko.
Zangu nne nachukua Cote d'Ivoire namweka pale. Namchukua Algeria pale nampa nafasi. Nachukua Nigeria pia namweka pale, kisha nachukua Senegal. Top scorer nimchukue Sadio Mane kwa sababu pia yeye ndiye anachapa mikwaju ya penalty. Kwa hivyo inampa nafasi mingi ya kufunga mabao mengi yawezavyo.
Kwa hivyo ako na nafasi mbili. Cote d'Ivoire, unaongelea Cote d'Ivoire unanikumbusha kwamba kulikuwa na ule gwiji Didier Drogba ambaye alikuwa anacheza vizuri sana, lakini ikifika ni mikwaju ya penalty inamlemea sana. Hata ingawa 2012 waliweza, alifikisha mkwaju wake ndani, lakini Zambia ni nani na Mungu wao akapitia pale ndani. Mpenzi mtazamaji, tunafikia kipengee cha tuhamasishe tufurahie. Hapa hivi George, katika kipengee cha tuhamasishe tufurahie huwa tunampa mgani wetu nafasi ya kutupa methali, maana na matumizi yake, anatuhamasisha na sisi tunafurahia. Ni kichinjio ambacho ni kitamu tena zaidi na kikosi. Lakini kwa sababu wanasemaga kwamba, acha nisiseme ladies first, usianze kunipiga. Kevin Benson, tuingie kichinjioni.
Leo ni kuhamasishe, nikufurahishe, nikuambie kwamba methali hii wahenga walisema kwamba usicheke jahazi linarusharushwa kwa mawimbi, huenda nduguyo yumo hapo ndani. Maana ya methali hii ni kwamba japo mwenzako anakuwa anapitia mabaya, wewe usimcheke, mpatie mkono, msaidie kama unaweza kumsaidia, maanake hujui kama msiba utakupata kesho.
Ni kweli.
Siku zote tunasaidiana, sisi ni wamoja.
Ni kweli. Anikumbusha kwamba unaweza cheka kilema na kwenyu pia kiko.
Kikufikie, ndio.
Ndio kweli kabisa. George.
Lazima methali iwe.
Methali itakosaje?
Mi pengine nimfurahishe mtazamaji nimwambie kwamba mtaka cha mvunguni sharti na ainame.
Ukweli. Kwani umeiba yangu?
Unajua ni kwa nini nasema hivyo? Ni sababu lazima uamke mapema, ufike mahali na ambapo unapafanyia kazi, majukumu yako ya kila siku, ndio upate upato wa siku.
Ni kweli.
Kwa hivyo lazima uamke ndo upate upato wako wa kila siku.
Ni kweli. Zaidi unawaambia kwamba kama mtu hana nguvu ya kuinama, basi achane cha mvunguni atafute chake.
Ama atume mtoto.
Basi.
Ukweli kabisa mpenzi mtazamaji, tunatoka pale upande wa Cameroon, tumekuwa tukizungumzia dimba la AFCON 2021. Nikirejea mpenzi mtazamaji hapa sebuleni tutakuwa naye Sam Mwana. Huyu ni Mluya, lakini ngoma ambazo anatoa zimevuka boda kuliko Jago. Tunaenda pale madukani tukirejea. Nasema asante, shukran tena zaidi. Wiki ijayo tutakuwa tukiangalia, ndio pata kuangalia timu ambazo zitapata kuwa zikipita. Wacha nisiseme zangu nne saizi, nitasema nikimalizia malizia. Nisiweke timu zingine niumie. Alafu itakuwa shwari tena kabisa. Bonge la AFCON, mjadala wa AFCON tutauendeleza wiki ijayo. Kwa sasa naomba tu kuingia madukani kiasi. Nikirejea tuendelee kunyonya utamu wa makala ya TBT.